Ngozi yangu ilivyo.
Naiona, lakini unaelewa kipi kinachofaa na kipi hakifai.
Naam, lazima wapate wataalamu wa ngozi wakwambie hii ndo nzuri.
Naam. Mtazamaji, fuatana nasi katika anwani hii, mwanadubini wetu akitupitisha kwenye kutazama vipodozi.
Hadubini hii leo iko na urembo. Urembo una maana pana. Wengi wao wanaamini kwamba urembo unaletwa na vipodozi mbalimbali kama vile poda, rangi ya mdomo, wanja, kadhalika na mavazi. Katika kipindi cha miaka ya nyuma, enzi hizo, watu wengi wanawake kwa wanaume walikuwa wanatumia zaidi vipodozi vya asili kama vile mafuta ya nazi, zingifuri. Lakini sasa mambo yamebadilika. Hasa mijini, miongoni mwa wanajamii wamekuwa wakidhani kubadilisha rangi ya ngozi ndiyo urembo. Ni wanawake kwa wanaume wanatumia mchanganyiko wa dawa na losheni mbalimbali kutengeneza aina yao ya kipodozi maarufu mkorogo, ambao unatumika kubadilisha ngozi, huku wengine kudiriki kunywa kidonge cha kubadilisha rangi mwili mzima. Yote haya kutaka kuwa na muonekano tofauti wa rangi. Hadubini habari kwa kina ikataka kufahamu mkorogo huo unafanyweje au unachanganywa nini na nini mpaka ukaitwa mkorogo.
Unayamimina. Baadaye unachukua tubu ya Diprosone unachanganya kama baada ya dakika 15. Alafu nakuja tena naminyia cream nyingine.
Na hayo maji yanasaidia nini?
Maji ya Betason yanasaidia watu, kuna watu ni weusi sana wanaopaka cream kutokuweka sugu. Nachukua
Hiyo nini?
orange gel.
Si wake.
Tunakuja kuweka top lemon. Hii tubu ya top lemon inasaidia mtu kutokuwa na miwani humu chini ya macho.
Ndani ya mchanganyiko huu wa mkorogo unabeba aina mbili za kemikali sumu ikiwemo hydroquinone na mercury. Hadubini ya kutana na mwathirika wa mkorogo ambaye hakutaka kuonyeshwa sura wala mwili wake. Hebu msikilize.
Mimi nilianza cream bado msichana mdogo mdogo, nilikuwa nafanya kama kuonjaonja, napaka napaka, ukipaka unajua sura vile unavyoona nzuri. Cream unajua kama sawa unga tu, kila siku unavyopaka unavyopaka unasikia raha. Na kikaenda nikazoea mpaka nika mdada mkubwa nikawa napaka mwili mzima.
Umetumia kwa miaka mingapi?
Hapa nilipo nataka kwenda na karibu nafika 50, lakini nafikiri nimetumia miaka 30 kama na sita hivi.
Wataalamu wa afya wanasema kuwa matumizi ya mikorogo ambayo inakuwa na mchanganyiko wa dawa mbalimbali hutengeneza sumu ambayo huweza kusababisha kansa ya ngozi, kuzeeka mapema na hata kupata watoto wenye kasoro.
Baadhi ya visababishi vya saratani ni kemikali, na hizi kemikali kwa jina la kitaalamu ambazo zinasababisha saratani zinaitwa carcinogenic, na ziko nyingi, na miongoni mwao ni mfano mercury imehusishwa. Sasa na hii mercury imekuwa watu wengi wanaitumia sana kwenye kutengeneza hivi vipodozi, lakini baadhi vipodozi vingine vinatengenezwa na kemikali ambazo sio rasmi. Wengi kujipodoa kuna malengo mengi, aidha ni kulainisha ngozi, lakini pia kuondoa ile ngozi nyeusi, yani kiini, na kuwa na ngozi nyeupe. Sasa madhara yake yanategemea aina ya kemikali. Mfano, kemikali kama inahusishwa na saratani inaweza ikapelekea hatari ya kupata saratani.
Inaweza ikawa ni ya ngozi au saratani ya mfumo mwingine wa mwili, kwa sababu kama unavyojua ngozi ni ukuta ambao unaleta kinga kwenye mwili, lakini chini ya ngozi kuna mishipa ya damu. Kwa hiyo kemikali inaweza ikapenya ikaingia kwenye mishipa ya damu ikapelekea saratani hasa kwenye viungo vingine vya mwili. Inaweza isiwe tu ngozi yenyewe, lakini inaweza kuwa ini au saratani ya tumbo au saratani ya kiungo kingine.
Huko mitaani, Hadubini inazungumza na baadhi ya wananchi juu ya matumizi ya mikorogo. Wenyewe wanaita kijiko.
Lakini wengi wanataka uzuri bila kujua kwamba ngozi zao, ngozi nyeusi, ngozi ya mtu mweusi tayari ni nzuri.
Hata ya magonjwa ambayo tunapata sisi, kansa ya ngozi, kansa ya ziwa, kansa ya koo, ni matokeo ya hivi vitu ambavyo kina dada wanatumia, na mimi na discourage kwa kiasi kikubwa.
Nachoona ni kwamba mabinti shuleni pia wanaharibika kutumia mikorogo. Vinauzwa, wanasema carrot, sijui lotion za carrot zinauzwa kwa bei rahisi sana, shilingi 5,000 mtu anapata mkorogo ambao anaweza akatumia mwili mzima kwa mwezi mzima.
Kwa sababu kwanza urembo mtu unazaliwa nao, alafu kinachofuata ni maintenance. Maintenance sio kubadilisha ile naturality yako, ni ku maintain ile hali, lakini kwa kupata virutubisho.
Maduka yanayouza cosmetics yapigwe vita pia, lakini Wizara ya Afya inafanya nini? Nutrition ya Tanzania inafanya nini? Ihakikishe kwamba kizazi hakiangamii.
Takwimu kutoka taasisi ya saratani ya Ocean Road jijini Dar es Salaam inataja saratani inayotokana na vipodozi kuongezeka kutoka wagonjwa 2,000 hadi sasa 5,000. Taarifa za taasisi hiyo zinaonyesha kuwa idadi ya wanawake milioni 23 nchini, milioni 6 kati yao wanatumia vipodozi vyenye kemikali za hatari zenye madini ya zebaki na wengine kuthubutu kutumia maji ya betri. Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Nikiripoti Hadubini ya TBC, mimi Kulthum Ali.
Naam, hayo ndio mambo yalivyo ya walimwengu.